Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mzozo wa Ukraine umekuwa muda mrefu na utabiri wowote wa lini utamalizika hauwezi kutegemewa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin anasema katika mahojiano yake na televisheni ya TASS. Anasema katika hali ya sasa utabiri wowote kuhusu lini mgogoro wa Ukraine utakwisha unaweza kugeuka kuwa si wa kutegemewa. Mgogoro wa kijeshi umekuwa muda mrefu, mwanadiplomasia huyo alisema. Galuzin alibainisha kuwa Magharibi imedhamiria kuhakikisha ushindi kamili na usio na masharti wa Kiev na mikoa yote mipya ya Urusi, Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk na mikoa Kherson na Zaporizhzhia pamoja na Crimea kurudi kwa Ukraine. Zaidi ya hayo, wasomi wa Magharibi pia wanatutarajia kulipa fidia na kufanyia kazi ujenzi mpya wa Ukraine. Wanazungumza kuhusu kushikilia mahakama, kujaribu kuhukumu uongozi wa nchi yetu, naibu waziri wa mambo ya nje aliongeza. Kwa maneno mengine, kulingana na mantiki ya Kiev na Magharibi, lazima tuondoke katika maeneo yaliyokombolewa, kurejesha kila kitu kilichoharibiwa, kulipa fidia na kwenda gerezani, na tu baada ya hapo Ukraine watakuwa pole kiasi cha kurudi kwenye mazungumzo. Zelensky mwenyewe angekejeli wazo hili la kipuuzi ikiwa hangekuwa rais na kushikilia kuwa mcheshi. Masharti kama haya hayawezi kuwa msingi wa mazungumzo ya kujenga, Galuzin alisisitiza. Lakini kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa kikosi cha 14 cha Ukraine cha mechanized wamekuwa wakihujumu amri karibu na Kupiansk. Afisa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk ameripoti Jumatatu akinukuu data ya kijasusi. Anasema wafanyakazi wa kikosi cha 14 cha kikosi cha wanajeshi wa Ukraine wameharibu kwa kiasi kikubwa amri kutoka kwa makamanda wao wakuu. Andriy Marochko alisema kulingana na yeye, hii ni kwa sababu vitengo vya Kiukraine havina vifaa vya kutosha na silaha na magari. Pia Marochko alisema wanajeshi wa Kiukraine wana maswali mengi wanayohitaji kuwauliza makamanda wao, huku kukiwa na hasara nyingi zisizo na msingi katika kikosi hicho. Siku ya Jumapili, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti kwamba zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine wameangamizwa na vikosi vya Urusi karibu na Kupiansk. Kwingine, mamluki kutoka zaidi ya nchi 30 wako kwenye kikosi cha wanajeshi cha Ukraine. Andriy Marochko, afisa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, anathibitisha hayo Jumatatu. Anasema jumbe nyingi za redio zilizonaswa ziko katika lafuzi mbalimbali za Kiingereza. Mazungumzo katika Kijerumani, Kifaransa, Kiitaliano na Kipoland pia yalinaswa. Jumbe ambazo zilinaswa katika mwezi uliopita zilifichua kuwepo kwa mamluki kutoka zaidi ya nchi 30 katika vikosi vya wanajeshi vya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anasema mnamo Disemba 23 kwamba vikosi vya Urusi viliondoa vikundi viwili vya hujuma na upelelezi vya Ukraine katika eneo la Lugansk People's Republic, huku zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine na mamluki waliouawa katika eneo la Krasny Liman kwa siku moja. Kwingine, wanaharakati wa kijamii wa mkoa wa Zaporizhzhia pamoja na baraza la kiraia la Urusi wametoa wito kwa ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja Mataifa kupeleka waangalizi huko Energodar ambao wataona kuwa mashambulizi ya Zaporizhzhia NPP unafanywa na vikosi vya Ukraine, anasema Alexandra Malkevich, mshauri wa shirika hilo, kaimu mkuu wa mkoa wa Zaporizhzhia na mjumbe wa chumba cha kiraia cha Urusi. Nikimnukuu anasema sote tunajua nchini Urusi ni mashambulizi gani ya kutisha ambayo ZNPP inafanyiwa na upande mwingine ni vikosi vya Ukraine vinavyofyatua risasi. Alisema umma wa mkoa wa Zaporizhzhia na sisi wanachama wa chumba cha wananchi tunataka kuuliza OHCHR watume ujumbe wao pale. Usiache wataalamu wa nishati ya atomic, lakini wanaharakati wa haki za binadamu na watu wa umma wanaishi Energodar. Wataishi kwa wiki moja, wawili au watatu, na wataona kwa macho yao jinsi watu wanavyoishi hapa na wapi mashambulizi yanatoka, ni nini kinachopigwa. Wataona vipande vya sheli 155 mm, vipande vya HIMARS rocket, na wataelewa na watafanya hitimisho. Alibainisha kuwa ujumbe wa shirika la Atomic ukiongozwa na mkurugenzi mkuu ulikuja kwenye kinu cha nyuklia mwezi Septemba. Wanachama wake walikutana na wakazi wa eneo hilo na kupokea barua ya wazi na wito kwa Kiev kukomesha shambulio hilo lililotiwa saini na watu 20,000. Kwingine, Urusi inaelezwa kwamba haikatai chaguo la suluhu la kisiasa nchini Ukraine, lakini haitazungumza chini ya masharti ya Kiev, anasema naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin. Nikimnukuu anasema upungufu kamili wa maamuzi na vitendo vya serikali ya sasa ya Kiev, ambayo wanasiasa wake wanajulikana kwa uzembe wao, kutokuwa na uwezo wa kujadili na chuki ya wazi ya Russophobia ni dhahiri, na ingawa Urusi haikatai chaguo la mazungumzo na utatuzi wa kisiasa wa mzozo, hatutazungumza chini ya masharti yaliyotolewa na mamlaka ya Kiev. Kila kitu sasa kinategemea tu utayari wa Kiev na wafuasi wake wa magharibi kwa utatuzi wa kweli na wa kisiasa na kidiplomasia wa mgogoro huo, mwanadiplomasia mkuu alisema. Galuzin pia aliita kinachojulikana mipango ya amani ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba ikiwa itatekelezwa, inadaiwa yuko tayari kwa mapatano na Urusi chini ya haikubaliki kabisa. Pendekezo la kiongozi wa Kiukraini la kufanya ishara ya nia njema na kuondoa vikosi vya Urusi kutoka eneo la Kiukraini kwa Christmas pia ni upuuzi. Pia haijulikani jinsi itikadi hizi zote na simu zinazohusiana na amri ya Zelensky iliyotiwa saini mnamo Septemba 30 kuhusu kutowezekana kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir PUTIN, naibu waziri wa mambo ya nje aliongeza. Kwingine, Urusi haitaacha juhudi zozote kufikia malengo ya operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine na kuuangusha utawala wa kitaifa wa Kiev, naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi Dmitry Medvedev anaandika kwenye makala ya muhtasari wa matokeo ya mwaka unaomalizika ambayo ilichapishwa katika Rossiyskaya Gazeta. Kulingana na Medvedev, anasema, tutafanya kila tuwezalo ili kufikia lengo la operesheni maalum ya kijeshi ili utawala wa kuchukiza wa wazalendo wa Kiev ukome. Leo hakuna mtu isipokuwa sisi anayeweza kuifanya. Operesheni maalum ya kijeshi ni mwendelezo wa mapambano yetu ya muda mrefu dhidi ya ufashisti mamboleo na utaifa katika maonyesho yake yote. Tutakataa majaribio yoyote ya kufedhehesha na kuangamiza mataifa yote kwa maslahi ya kikundi cha ubinafsi, kuandika upya historia katika rangi nyeusi na damu, na kwa muda mrefu, na leo ni dhahiri hata kwa maadui zetu, kuzuia maendeleo yetu na kuharibu nchi katika sehemu. Huu ni mpango wa mwisho wa wale watakaotukabili, na hawafichi jambo hilo, wakisema waziwazi Urusi itaangamizwa. Vilevile anasema kwamba uamuzi wa kuanza operesheni maalum ya kijeshi mnamo Februari 2022 ulikuwa hatua ngumu ya kulazimishwa iliyochukuliwa chini ya shinikizo la hali. Haikuwa tu juu ya kutetea jamhuri ya kidugu ya Donbas, lakini pia juu ya usalama na uhuru wa Urusi. Hebu tuseme ukweli. Kulingana na Medvedev, ilikuwa dhahiri tayari mwishoni mwa 2021 wakati NATO ilikataa kutoa hakikisho kwamba Ukraine haitakubaliwa katika muungano na Kiev na ilitangaza mipango yake ya kufufua uwezo wake wa nyuklia. Anasema Nazism iko karibu lakini itashindwa. Tangu majira ya baridi iliyopita, dunia imekuwa ikiishi katikati ya maendeleo makubwa ndani na karibu na Donbas. Janga hilo na hata hivyo lilianza mapema zaidi, lakini ulimwengu wa kistaarabu ulipendelea kutouona. Nikwambie hivi, hatujamaliza. PUTIN anasema, nina uhakika wa 100% tutayateketeza makombora ya Marekani ya Patriot Ukraine. Rais Vladimir PUTIN wa Russia amesema kuhusu uamuzi wa Marekani wa kutuma mitambo ya makombora aina ya Patriot nchini Ukraine kwamba ana uhakika wa 100% vikosi vya jeshi la nchi yake vitayateketeza makombora hayo ya ulinzi wa anga ya Washington. PUTIN amesema hayo katika mahojiano yaliyorushwa hewani Jumapili aliyofanyiwa na channel ya television ya taifa ya Russia 1 na kusisitiza pia utayari wa serikali yake kuketi kwenye meza mazungumzo kwa ajili ya kuhitimisha vita vya Ukraine. Rais wa Russia amesema Moscow iko tayari kuzungumza na pande zote zinazohusika katika vita vya Ukraine, lakini Kiev na washirika wake wa magharibi wanakataa kushiriki mazungumzo. Amezishutumu pia nchi za magharibi kwa kile alichosema kujaribu kuisambaratisha Russia na kusisitiza kuwa Moscow inachukua hatua katika mwelekeo sahihi kuhusiana na Ukraine. Kiini cha yote hayo ni sera ya wapinzani wetu wa kijiografia inayolenga kuisambaratisha Russia kihistoria, amebainisha PUTIN katika mahojiano hayo. Ameendelea kueleza, daima wamejaribu kugawanya ili kutawala. Lengo letu sisi ni kitu kingine, kuwaunganisha watu wa Russia. Kuhusiana na msaada wa kijeshi wa makombora ya Patriot yaliyoahidiwa hivi karibuni na serikali ya Marekani kwa Ukraine, Rais wa Urusi amesema ana imani 100% kwamba vikosi vyake vitauteketeza mfumo huo wa kisasa zaidi wa ulinzi wa anga wa Pentagon. Nikimnukuu anasema, bila shaka tutauteketeza 100%. Katika safari yake ya kwanza nje ya nchi tangu alipoanza operesheni maalum ya kijeshi Russia nchini Ukraine, Rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky hivi karibuni alielekea Marekani ambako alipewa ahadi thabiti ya kuungwa mkono na Rais Joe Biden wa nchi hiyo.
ikiwa ni pamoja na kupatiwa mfumo wa kisasa zaidi wa ulinzi wa anga wa Pentagon wa makombora ya Patriot. Wakati hayo yakiendelea, Russia imepeleka manuari tatu za kubebea makombora Bahari Nyeusi na kuziweka meli hizo za kivita katika hali ya tahadhari. Duru za habari zinaarifu kuwa manuari hizo za kijeshi zimesheheni makombora 20 aina ya Kalibri. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu, kombora moja la Kalibri linaweza kubeba kichwa cha nyuklia chenye uzani wa kilo 500. Waziri huyo amesema bayana kuwa kombora hilo la Kalibri lina uwezo wa kupiga shabaha umbali wa kilomita 1500 kwa usahihi mkubwa. Russia imeonya mara kadhaa kuwa Uingereza na Marekani zinafanya njama za kuanzisha mzozo na vita katika Bahari Nyeusi, lakini Moscow italinda mipaka yake kwa kutumia njia zote za kidiplomasia, kisiasa na kijeshi. Hii ni baada ya manuari ya kivita ya Uingereza kuingia bila ya ruhusa katika maji ya Russia kwenye visiwa vya Crimea. Haya yanajiri siku chache baada ya Marekani kutangaza kuiongezea Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.85, ikiwa ni pamoja na kuipelekea Ukraine mfumo wa makombora Patriot. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema suala la kuendelea na kumalizika vita nchini Ukraine lipo mikononi mwa Marekani. Amesema hayo kwenye mahojiano na gazeti la Magyar Nemzet na kuongeza kuwa Ukraine inaweza kupigana tu madhali inaendelea kupata uungaji mkono wa fedha na silaha kutoka Marekani. Iwapo Marekani wanataka amani, bila shaka itapatikana. Sasa idara ya mazingira ya Ulaya imetangaza kuwa juhudi za nchi za bara hilo za kupunguza mahitaji ya nishati na kudhamini mahitaji ya wananchi wake hazitoshi na si za kibinadamu. Miezi minne iliyopita, nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya walifikia makubaliano ya kupunguza matumizi na mahitaji yao ya nishati kama sehemu ya juhudi zao za kukabiliana na madhara ya vita vya Ukraine na hatua ya nchi hizo ya kuiwekea vikwazo vikubwa Russia. Nchi hizo za Ulaya zilikubaliana kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15 na ya umeme kwa asilimia 10, lakini ripoti ya kina iliyotolewa tarehe 14 Disemba 2022 inaonyesha kuwa makubaliano hayo yamepuuzwa na hayakutekelezwa ila kwa kiwango kidogo sana. Shirika la habari la IRNA limeripoti habari hiyo likinukuu ripoti mpya mtandao unaoundwa na asasi za kiraia zijulikanazo kwa jina la Idara ya Mazingira ya Ulaya EEB, ikionyesha kuwa theluthi nzima ya nchi za Umoja wa Ulaya zimeshindwa kutekeleza ahadi zao. Ripoti hiyo imeongeza kuwa kati ya nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya, nchi 8 hazikuchukua hatua hata ndogo za kutekeleza makubaliano hayo ya kupunguza matumizi ya gesi na umeme. Ni nchi 12 tu ndizo zilizochukua hatua ya kupunguza matumizi yao ya nishati, tena kwa kulazimishwa sana. Nchi ambazo zinategemea mno gesi ya Russia kama Italia na Ujerumani zimechukua hatua kali za kupunguza matumizi ya gesi, lakini nchi kama Australia, Finland, Luxembourg, Holland, Sweden na nchi za Ulaya Mashariki zimepuuza utekelezaji wa makubaliano hayo. Kiujumla, yataendelea kuwa ni majigambo tu ya kwenye vyombo vya habari ya nchi za Ulaya kuwa zinaweza kuishi bila nishati ya Russia, hususan gesi, wakati si kweli. Wakati hayo yakiendelea, Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ametahadharisha kuwa ubeberu wa Marekani umeingia katika hatua hatarishi zaidi na unajaribu kufanya kila njia ili kuzusha mapigano na kuwasha moto wa vita duniani. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRIB, Maduro ametangaza kuwa ubeberu wa Marekani umeingia katika hatua ambayo sera, maadili, uchumi na jeshi la nchi hiyo viko katika hali mbaya, na kwa sababu hiyo Washington imekuwa hatari zaidi. Rais wa Venezuela ameongeza kwa kusema ubinadamu unahitaji kuingia katika hatua na awamu mpya ya ustawi, ushirikiano na mshikamano wa kimataifa, na hii ni katika hali ambayo Marekani ingali inaendeleza sera zake za uhasama na uadui dhidi ya nchi zingine duniani. Kwa mujibu wa Rais Maduro, kwa miaka mingi Marekani imekuwa ikijaribu kushadidisha na kuongeza ushawishi wake kwa nchi zingine duniani na kuziweka madarakani serikali inatawala vibaraka na tegemezi kwa nchi hiyo. Lakini licha kutumia kila aina ya vitisho na sera za kiuadui, hadi sasa Washington imegonga mwamba katika njama zake hizo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumalizika ziara ya Zelensky nchini Marekani na uwezekano wa kuendelea vita huko Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekamilisha ziara yake ya kwanza huko Marekani baada ya kuanza vita huko Ukraine. Hii ni safari ya kwanza nje ya nchi kufanywa na Zelensky baada ya kuanza vita huko Ukraine.
Akiwa ziarani nchini Marekani, tukianzia na Jumatano usiku, Zelensky alikutana na kufanya mazungumzo na Rais Joe Biden wa nchi hiyo. Pande mbili zilitoa taarifa baada ya mazungumzo yao na kusisitiza kuendeleza misaada ya kifedha na kijeshi ya Marekani kwa Ukraine na kuzidishwa vikwazo dhidi ya Russia. Kuhusiana na suala hilo, Biden ameidhinisha kutumwa Ukraine mifumo ya ulinzi wa makombora ya Patriot, ikiwa ni misaada mipya ya kijeshi ya Marekani kwa Kiev yenye thamani ya dola bilioni 1.85, na akasema anasubiri kupasishwa kifurushi kingine cha ziada cha misaada cha thamani ya dola bilioni 45 kwa ajili ya Ukraine. Zelensky pia ameitaja ziara yake hiyo huko Marekani kuwa ni mpya katika uhusiano kati ya Ukraine na Marekani na kusisitiza juu ya msimamo wake wa huko nyuma mkabala na kufanya mazungumzo na Russia ili kuhitimisha vita huko Ukraine. Akihutubia Congress ya Marekani, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekariri matamshi dhidi ya Russia na Iran na kusema hivi hapa, ninamnukuu: "Misaada yenu ya mabilioni ya dola kwa Ukraine iliyopasishwa kwa ajili ya mapambano yetu dhidi ya Russia si msaada wa kihiari, bali ni kuwekeza katika uga wa usalama wa kimataifa na katika demokrasia. Mapambano ya wanajeshi wa Ukraine dhidi ya Russia yanashabihiana na mapambano ya vikosi vya Marekani dhidi ya Hitler mwaka 1944, na Ukraine kamwe haitasalimu amri mbele ya Russia." Mwisho wa kunukuu. Msimamo huo unaonyesha kuwa licha ya kuwepo baadhi ya matakwa kwa lengo la kuhitimisha vita huko Ukraine na kuanza mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev, lakini rais wa Ukraine anadhani kwamba anaendeleza vita vya kiideolojia dhidi ya Russia ambavyo ni mfano wa mapambano ya kiliberali ya Marekani dhidi ya manazi ya Ujerumani. Kwa utaratibu huo, Marekani imeongezeka misaada yake kupitia kifurushi kipya kwa Kiev yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1.85, na kiujumla misaada hiyo itakuwa dola bilioni 45 ambayo itaisaidia serikali ya Ukraine kupanua wigo wa vita vinavyoendelea dhidi ya Russia. Suala muhimu katika misaada hii tajwa ya Washington kwa Kiev ni mfumo wa ulinzi wa anga na makombora ya Patriot iliyopatiwa Ukraine, hatua iliyosababisha radiamali kali kutoka kwa Russia. Rais Vladimir Putin wa Russia Alhamisi iliyopita alisema kuwa kutumwa mifumo hiyo ya ulinzi wa anga huko Ukraine kutarefusha vita hivyo. Kama Marekani itatuma mfumo wake wa Patriot huko Ukraine, tutauangamiza, amesema rais wa Russia. Nukta muhimu ambayo inatiliwa mkazo na Russia ni lengo la mwisho la Marekani la kutuma misaada yake mikubwa ya kijeshi na zana za kivita huko Ukraine. Kwa mtazamo wa Moscow ni kuwa Marekani inaendeleza vita hivyo ili kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana na mwishowe kuigawa nchi hiyo. Jambo hili ndilo ambalo Marekani wamekuwa wakilifuatilia tangu zama za Umoja wa Kisovieti. Kwa muktadha huo, Putin anasema Marekani kwa muda mrefu sasa imekuwa ikitekeleza operesheni katika eneo na imekuwa ikijihusisha na mzozo dhidi ya Russia kwa muda mrefu, na sio kwamba imeanza operesheni hizo leo tu na baada ya ziara Zelensky huko Washington. Kwa hiyo inatarajiwa kuwa vita vya Ukraine ambavyo sasa vinakamilisha mwezi wake wa 10, huku vikiwa vimesababisha vifo vingi vya watu na maafa ya kijeshi, na wakati huo huo vikiharibu na kubomoa miundombinu ya nchi hiyo, si tu kuwa havijamalizika bali vitaongezeka pakubwa katika miezi ijayo. Pia kwa kuzingatia msimamo wa Zelensky na kupatiwa misaada mikubwa ya kijeshi na Marekani, bila shaka mara hii kuna uwezekano vita hivyo vikaenea zaidi hadi ndani ya ardhi ya Russia kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Bila shaka kuendelea kwa vita hivyo kutazidisha uwezekano wa kuenea kwake katika nchi jirani na Ukraine na hasa Poland au katika jamhuri tatu za Baltic, hatua ambayo ni sawa na kukabiliana kijeshi moja kwa moja na Russia na muungano wa kijeshi wa Magharibi NATO. Nikwambie vi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.